Katika mashabiki ambao hawapaswi kusikitika kabisa kukosa kombe la Mapinduzi ni mashabiki wa Simba. Kupitia michuano hii tumepata faida kubwa kweli kweli, tumepata faida kubwa sana. Malengo yetu yametimia kwa asilimia kubwa sana. Tumekosa kikombe, lakini ambacho tumekivuna kwenye michuano hiyo ni kitu chenye thamani kubwa sana. Tulikwenda Zanzibar kwa ajili ya malengo mawili: moja, kuchukua kombe la Mapinduzi, lakini pili, Mwalimu Benchikha apate muda zaidi wa kuangalia kikosi chake. Nyote mnafahamu ya kwamba Mwalimu Benchikha tangu amefika hajapata muda wa kutosha wa kuangalia timu yake, lakini baada ya michuano hii ya Mapinduzi Mwalimu Benchikha ameiona kikosi chake, lakini kuna wachezaji wengi wameimprove zaidi kiwango chao. Leo hii kila mwanasimba anajivunia kuona Luis Miquissone amerejea kwenye ubora wake. Mashindano ya Mapinduzi ndiyo ambayo yamemrejesha kwenye ubora wake, na Miquissone tuliweka wazi kwamba ubora wake haujakwisha, bali kwa kuwa hakucheza muda mrefu, maana yake anahitaji muda wa kutosha ili kuweza kurejea kwenye ubora wake. Bahati mbaya sana kwenye ligi huwezi kupata huo muda wa kumpa mtu aanze kuzoea. Muda unampata mtu kwenye mashindano kama haya ya Mapinduzi. Kwa hiyo Luis Miquissone ni moja ya faida ambayo imepatikana kwenye kombe la Mapinduzi, amerejea kwenye ubora wake. Lakini kama haitoshi, wachezaji wengine vile vile Mwalimu Benchikha amepata kuwaona na kujiridhisha. Amemuona kwa ubora kabisa Hussein Kazi, amemuona kwa ubora kabisa Hamis Abdallah, lakini amewaona kwa ubora kabisa usajili mpya ambao tumeufanya. Kwa hiyo mashindano haya yamekuwa na mafanikio makubwa mno kwa mwalimu. Lakini kama haitoshi, mashindano haya Mapinduzi yametupa mwanya ya kuona nani tuwachane naye kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo kaeni standby, kabla ya dirisha dogo la usajili wapo wachezaji ambao tutatangaza kuachana nao, na wote hawa imetokana na michuano ya Mapinduzi. Mwalimu amewapa nafasi na mwalimu kajiridhisha ya kwamba hawawezi kunisaidia kwenye safari yangu huko mbele. Kwa sisi kama Simba kupitia michuano ya Mapinduzi tumefaidika pakubwa, kwa sababu malengo yetu ni makubwa zaidi huko mbele. Safari yetu huko mbele ni kubwa zaidi. Tuna ligi kuu ya NBC, tuna Azam Sports Federation pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kutumia vizuri hiki kipindi kutengeneza timu yetu ambao wenye ubora twende nao na wengine tuachane nao ili tuwe na mafanikio zaidi huko mbele. Kwa hiyo wana Simba, mimi niwaambie, wala hawapaswi kujisikia unyonge hata kidogo. Kikombe cha Mapinduzi tumepoteza, lakini faida tuliyopata ni kubwa mno. Ni faida ambayo inakuja kutusaidia siku za usoni, ni faida ambayo inakuja kutusaidia siku za baadaye, na hiko ndicho ambacho tulikuwa tunakitafuta. Hata kama tungepata kikombe cha Mapinduzi halafu tusione madhaifu yetu, isingetusaidia. Kwa hiyo wana Simba wala siwe na wasiwasi, tulichokipoteza ni kidogo mno kuliko faida kubwa ambayo tumeipata.
Ahmed, tumeshuhudia kule Zanzibar imetambulisha wachezaji wa ndani na wa nje. Je, Simba mmemaliza au bado kuna mashine zitashusha tena?
Usajili bado hatujamaliza, kuna ambao wataondoka muda si mrefu tutawatangazia, na kuna ambao wataingia ndani ya dirisha kabla tarehe 15. Kuna wachezaji kadhaa tutawatambulisha kuingia ndani ya kikosi chetu.